Hivi njo tutatembea semaine yote, kila mweko anasogea kufungula mikono ku ile mikono Mungu atia ko bénédiction. Hii enseignement iko très profond, ni yako kabisa na itakusaidia. Mungu akubariki sana. Acha nipane code za semaine, tutatembea hivi awala code ya enseignement. Premièrement, ni enseignement ya mzuri kufuata na familia yako. Yokia jirani mwambie kama uliacha bibi yako kunyumba wala mtoto, kesho ukuye naye. Ni enseignement ya kufuata na familia. Ambia hivi. Consigne ya pili ni mafundisho ya bien sana kwa wapambanaji. Kama unajua unajitafutaka kimaisha, hii iko mafundisho ya mzuri sana kwako, utaielewa mule katikati kama ilikuwa ya maana sana. Consigne ya tatu, mwenye tunaanza naye, unasikia introduction, uendelee juu ni mafundisho yako mahubiri. Ingelikuwa mkutano mahubiri kesho, mngelikuta niko na thème ingine, lakini itakuwa mafundisho. Maana hivi unaanza kesho tena usikie mpaka tudévelopper pamoja. Peut-être kuwa hautaelewa leo, mais au fil de temps unafuata enseignement na suite unapita na ielewa. Mimi na encourager kila mwanaweza andika, ni mzuri sana. Ile ni consigne, mpokee baraka. Amen. Umaskini sio fungo letu. Unaweza jiambia vile ukifua, sema umaskini sio fungo langu. Quelques minutes kabisa, nikikata mbio problème haiko mie, wakati ndio ishaenda. Lakini acha nifanye introduction siku ya leo, alafu siku ya kesho tunaweza fanya développement, si ni vile? Omwe niulize nani mwenye iko na soif ya kusikia ya enseignement ya umasikini sio fungo letu, na alikuwa anajiprépare kusikia hiki kitu. 28 personnes tu. Mungu akubariki sana, sema amen. Natoka mu madétails naenda haraka. Hii verset ya Apocalypse 2:9 ndio tunajiinspirer ndani. Inasema hivi: najua ziki zako na mi najua umaskini yako. Manake hapa Mungu alitafuta sema bengine njo udanganye, mais mi najua haukuwe na kitu. Tisha bengine na umaveste, mabijoux, mabazerisme, mie Mungu najuaka haukuwake na kitu. Yokia jirani mwambie mi njo udanganye, mais Mungu anajua haukuwake na kitu. Najua unaweza pamba pamba hivi na hakuna kitu ku Jerusalem. Mungu ndiye anasema ina aseme najua ziki yako na umaskini wako. Neno ya pili anaongea anasema na mi najua commentaires ze watu wanafanyaka juu yako. Acha niende kwa kinyume ya tena. Hivi Mungu anasema mi najua vya watu wanaongea juu yako. Maana yake mtu mwe Mungu atakutenganisha naye, usiforsake kuendelea naye. Juu Mungu ndiye anasema mi ndio mi najua vye anakusema kwenye hauko. Sasa Mungu mwanasikiaka vikao vyeshia tukusikia hapo, anakutiaku roho ya kujidéconnecter kufulani, maanake anakuwaka anajua. Sijazwe kwanza, ningali natanzika. Kisha anaongea contraire, anasema lakini haukuwake maskini, unakuwaka tajiri. Manake hii verset inaongea kitu na inaongea contraire yake. Inasema kwanza inajua kumaskini, inajua ziki, lakini inaongeza Mungu akui wake kuna kwa maskini. Pour dire quoi? Identité ze dunia na tujua amu haiko njo zenye Mungu anatujua. Uganda na kujua sa réfugié, mais Mungu akuiwake vile. Kuko watu wenye hawakujua gisi Mungu anakujuaka. Cheke hapa katikati kuko vita. Usishangale Mungu anakuyua mama watoto, mais dunia na kuyua uyazala. Usishangale Mungu anakujua boss, dunia na kuyua travailleur. Mungu anakujua mtu wa kufanya vikubwa, mais mudunia hauyakifanyaka. Seke hapa katikati kuna kuwaka vita ya gisi Mungu anatujua na gisi dunia Eh? Jina lako nani, mtumishi? Samani? Eh, si unaona sasa haiko wenjo Eriki Like, haiko wenjo Liki, ni juu siku lizaliwaka hawakuyua ke kinazaliwa, ndio wakasema tumuite. Ndio maana français nasema je réponds au nom de, manake mimi naweza tu itikia kwa jina ya fulani, lakini mimi siko.